Mama namna gani kwa nini mlikuwa naye karibu angalau kwenye maisha ya kawaida tu?
Mimi nikimzungumzia, nimeweza kumzungumzia na kufahamu toka kipindi kile tuko kwenye makundi. Sisi tulikuwa Kaole, yeye alikuwa ni shirikisho kama sikosei. Na kwa kipindi kile ndio nilipomfahamu na tukawa karibu. Tulikuwa na ukaribu sana, kwa sababu kuna rafiki yangu alikuwa ni rafiki wa mtoto wake Grace Mapunda. Kwa hiyo tulikuwa na ukaribu, ni mama ambaye ni mpole, nyenyekevu, alafu hata kama kutakuwa kunatokea migogoro kati yetu sisi mabinti, alikuwa mwepesi sana wa kusuluhisha sana sana. Yaani ni mtu ambaye anajitahidi sana kuweka watu karibu, hapendi migogoro, ni mama mwenye upendo wakati wote, muda wote yeye ni anafurahi. Na ni kitu ambacho nilichokuwa nampendea mimi Mama Grace toka mimi nafahamu, ni mtu mara nyingi sana neno Mungu halitoki kinywani mwake, kiukweli kabisa.
Mimi wakati natazama michezo ama filamu ama movies ambazo wanaigiza, mama alikuwa achelewi kutoka machozi. Mimi kuna wakati nilikuwa natamani hata angekuwa mama yangu, nione namna ambavyo mama yako akiongea kitu anatoka mpaka machozi. Sanaa na mabinti kwenye sanaa yenu, mmepoteza nini kuondokea na Mama Grace?
Tuseme tumepoteza kitu kikubwa sana. Mama alikuwa na talent kubwa sana, na kile ni kipaji kusema kweli amepewa kutoka kwa Mungu. Yaani mama ni alikuwa niseme ni mwigizaji mzuri sana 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 sana. Mimi kiukweli naishiwa maneno ya kusema, kiukweli naishiwa maneno ya kusema kwa sababu nikisema nimuongelee nitamuongelea sana na mazuri mengi sana.
Ndio neno.
Itoshe tu kusema sisi binafsi tumeumizwa.
Neno kwa familia ambao wamempoteza mama, na nyinyi mmepoteza mwanafamilia ya filamu.
Neno zaidi, hakuna neno zaidi ya pole, lakini kitu ambacho mimi naweza nikawaambia, Mungu tu atie nguvu. Sisi tunawapa pole tu za kawaida, lakini Mungu, yani muda wote wamkumbuke Mungu. Umeona, Mungu ndiye anaweza kuwatia nguvu katika kipindi hiki kigumu. Umeona, ndio atakuwa mfariji wao katika kipindi hiki kigumu. Umeona, yani wasimwache Mungu. Sisi tupo sawa, tunawapa pole, tuko nao kipindi hichi, lakini Mungu ndio kila kitu.
Kifo ni ujumbe kwa filamu Tanzania, ujumbe gani mmeachiwa kwa kifo cha Mama Grace?
Vijana tubadilike, kwa ujumla watu wote tubadilike, tubadilishe mfumo wa maisha. Unajua sisi tunaishi kimazoea sana, lakini hivi vifo ni ujumbe kwetu, ni ujumbe kwetu. Kuna kitu cha kujifunza. Kiukweli tunatakiwa kubadilisha mfumo wa maisha. Unajua jambo linapotokea tunaumia, lakini baada ya siku moja, siku mbili, mtu akishazikwa siku tatu tunasahau, tunarudi katika mifumo yetu ile ile ya mwanzo. Lakini kiukweli tunatakiwa kubadilika, tumrudie Mungu kiukweli kabisa. Haya maisha yanakoelekea sasa hivi tunatakiwa kumrudia Mungu kwa spidi kubwa mno sana kabisa. Haya maisha ya kukaa kimazoea mazoea haya hapana, hayana faida yoyote. Yaani haya maisha duniani hayana faida, tunatakiwa kubadilika.
Pole sana.
Asante.
Mama namna gani kwa nini mlikuwa naye karibu angalau kwenye maisha ya kawaida tu?
Mimi nikimzungumzia, nimeweza kumzungumzia na kufahamu toka kipindi kile tuko kwenye makundi. Sisi tulikuwa Kaole, yeye alikuwa ni shirikisho kama sikosei. Na kwa kipindi kile ndio nilipomfahamu na tukawa karibu. Tulikuwa na ukaribu sana, kwa sababu kuna rafiki yangu alikuwa ni rafiki wa mtoto wake Grace Mapunda. Kwa hiyo tulikuwa na ukaribu, ni mama ambaye ni mpole, nyenyekevu, alafu hata kama kutakuwa kunatokea migogoro kati yetu sisi mabinti, alikuwa mwepesi sana wa kusuluhisha sana sana. Yaani ni mtu ambaye anajitahidi sana kuweka watu karibu, hapendi migogoro, ni mama mwenye upendo wakati wote, muda wote yeye ni anafurahi. Na ni kitu ambacho nilichokuwa nampendea mimi Mama Grace toka mimi nafahamu, ni mtu mara nyingi sana neno Mungu halitoki kinywani mwake, kiukweli kabisa.
Mimi wakati natazama michezo ama filamu ama movies ambazo wanaigiza, mama alikuwa achelewi kutoka machozi. Mimi kuna wakati nilikuwa natamani hata angekuwa mama yangu, nione namna ambavyo mama yako akiongea kitu anatoka mpaka machozi. Sanaa na mabinti kwenye sanaa yenu, mmepoteza nini kuondokea na Mama Grace?
Tuseme tumepoteza kitu kikubwa sana. Mama alikuwa na talent kubwa sana, na kile ni kipaji kusema kweli amepewa kutoka kwa Mungu. Yaani mama ni alikuwa niseme ni mwigizaji mzuri sana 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 sana. Mimi kiukweli naishiwa maneno ya kusema, kiukweli naishiwa maneno ya kusema kwa sababu nikisema nimuongelee nitamuongelea sana na mazuri mengi sana.
Ndio neno.
Itoshe tu kusema sisi binafsi tumeumizwa.
Neno kwa familia ambao wamempoteza mama, na nyinyi mmepoteza mwanafamilia ya filamu.
Neno zaidi, hakuna neno zaidi ya pole, lakini kitu ambacho mimi naweza nikawaambia, Mungu tu atie nguvu. Sisi tunawapa pole tu za kawaida, lakini Mungu, Yaani muda wote wamkumbuke Mungu. Umeona, Mungu ndiye anaweza kuwatia nguvu katika kipindi hiki kigumu. Umeona, ndio atakuwa mfariji wao katika kipindi hiki kigumu. Umeona, yaani wasimwache Mungu. Sisi tupo sawa, tunawapa pole, tupo nao kipindi hichi, lakini Mungu ndio kila kitu.
Kifo ni ujumbe kwa filamu Tanzania, ujumbe gani mmeachiwa kwa kifo cha Mama Grace?
Vijana tubadilike, kwa ujumla watu wote tubadilike, tubadilishe mfumo wa maisha. Unajua sisi tunaishi kimazoea sana, lakini hivi vifo ni ujumbe kwetu, ni ujumbe kwetu. Kuna kitu cha kujifunza. Kiukweli tunatakiwa kubadilisha mfumo wa maisha. Unajua jambo linapotokea tunaumia, lakini baada ya siku moja, siku mbili, mtu akishazikwa siku tatu tunasahau, tunarudi katika mifumo yetu ile ile ya mwanzo. Lakini kiukweli tunatakiwa kubadilika, tumrudie Mungu kiukweli kabisa. Haya maisha yanakoelekea sasa hivi tunatakiwa kumrudia Mungu kwa spidi kubwa mno sana kabisa. Haya maisha ya kukaa kimazoea mazoea haya hapana, hayana faida yoyote. Yaani haya maisha duniani hayana faida, tunatakiwa kubadilika.
Pole sana.
Asante.
Kama watu wanavyosema, kwamba ni mchapakazi na pia amedumu sana kwenye game kutokana na sifa nzuri ambazo alikuwa nazo. Nyie watu ambao mmeanza naye kitambo, ukiachana na wasanii ambao wamekuja upcoming, na jambo lipi kubwa ambalo mlijifunza kwake kubwa tofauti na ambao wamekuja wamekuta kwenye game?
Kwanza kitu cha kujifunza kwake, upendo, unyenyekevu, ukarimu na ni mama mwenye hekima.
Samahani, lakini inaonekana kwamba kwenye wasanii wengi huwa wanajisahau sana wanapokuwa wanaingia kwenye game kupata umaarufu.
Mama namna gani kwa nini mlikuwa naye karibu angalau kwenye maisha ya kawaida tu?
Mimi nikimzungumzia, nimeweza kumzungumzia na kufahamu toka kipindi kile tuko kwenye makundi. Sisi tulikuwa Kaole, yeye alikuwa ni shirikisho kama sikosei. Na kwa kipindi kile ndio nilipomfahamu na tukawa karibu. Tulikuwa na ukaribu sana, kwa sababu kuna rafiki yangu alikuwa ni rafiki wa mtoto wake Grace Mapunda. Kwa hiyo tulikuwa na ukaribu. Ni mama ambaye ni mpole, nyenyekevu, alafu hata kama kutakuwa kunatokea migogoro kati yetu sisi mabinti, alikuwa mwepesi sana wa kusuluhisha sana sana. Yaani ni mtu ambaye anajitahidi sana kuweka watu karibu, hapendi migogoro, ni mama mwenye upendo wakati wote, muda wote yeye ni anafurahi. Na ni kitu ambacho nilichokuwa nampendea mimi Mama Grace toka mimi nafahamu, ni mtu mara nyingi sana neno Mungu halitoki kinywani mwake, kiukweli kabisa.
Mimi wakati natazama michezo ama filamu ama movies ambazo wanaigiza, mama alikuwa achelewi kutoka machozi. Mimi kuna wakati nilikuwa natamani hata angekuwa mama yangu, nione namna ambavyo mama yako akiongea kitu anatoka mpaka machozi. Sanaa na mabinti kwenye sanaa yenu, mmepoteza nini kuondokea na Mama Grace?
Tuseme tumepoteza kitu kikubwa sana. Mama alikuwa na talent kubwa sana, na kile ni kipaji kusema kweli amepewa kutoka kwa Mungu. Yaani mama ni alikuwa niseme ni mwigizaji mzuri sana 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 sana. Mimi kiukweli naishiwa maneno ya kusema, kiukweli naishiwa maneno ya kusema kwa sababu nikisema nimuongelee nitamuongelea.